Kuingia. Kondakta na dereva, kondakta na dereva. Hapa tuna wauza bisi hapa.
Vuguvugu la sakata la chama cha madereva wa mabasi ya abiria Costa mkoani Mbeya MBETUKE zinazofanya safari zake kati ya Mbeya, Tukuyu na Kyela imemalizika baada ya mwenyekiti wa chama hicho James Anangisi Kabolesi kuvunja baraza la uongozi wa chama na kutoa muda wa siku 90 kwa wanachama wa MBETUKE kufanya uchaguzi kupata viongozi wapya. Katika mkutano wa dharura wa chama hicho uliofanyika ukumbi wa JKT 88 jijini Mbeya, mwenyekiti James Kabolesi ametumia fursa hiyo kuwaomba radhi wanachama na kuwataka kusimama imara kuimarisha chama hicho.
Mfanye maamuzi yenu kwa amani. Hakuna mtu mwenye kutaka kuwazuia hapa.
Cha kwanza kabisa, ndugu zangu madereva, mimi mnanifahamu, nimewaongoza kwa saizi mpaka ni miaka 7 sasa. Kuna jambo nataka niwaombe msamaha kwanza. Cha kwanza, kuna jambo nililizungumza limeonekana wanachama hilo swala linawakwaza, kwamba mwenyekiti alituita ng'ombe. Sijui kama nina mapungufu, weza ni ulimi uliteleza, nilinukuliwa vibaya. Nilizungumza hivi, madereva wenzangu, tunaweza tukaburuzwa kama ng'ombe. Kama niliweza kuwatukana wanachama, kuwaita ng'ombe nao waongoza, basi naomba nisamehewe katika hili. Lakini wajua wanachama wangu, mambo mengi mnaenda kuongelea nje hapa hamwezi kuyakataa. Nakumbuka tunaenda tu kwa haraka haraka, nilileta ajenda kwamba naomba tukopeshane, na wakiwemo wanachama ambao wamekaa huko ndio waliokuwa wananiletea jambo hilo, sio kwamba mimi nililianzisha mimi mwenyewe. Nilileta kwamba tusimamishe kugawana hela tunaogawana kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwaka, tuweke kukopeshana, pengine mtu akiwa na shida. Lakini hilo jambo ndilo lililoleta shida kubwa sana. Mazungumzo yamekuwa ni mengi, mwenyekiti mle wengine hatutaweza kukopa, hatuna vigezo. Lakini nilifikiri pengine kwamba kwa kuwa tuna mkutano wa mwezi wa 9 nitalifafanua, nitaliongelea, kama halitakiwi basi tunaliacha. Nimefanya na nyie kazi takriban miaka 7. Mura wa kwanza nimechaguliwa, nimekaa miaka 3, mura wangu umeisha, tumeingia hapa ndani, mmenichagua kwa kura nyingi sana. Mura wa pili hivyo hivyo, mmenichagua kwa kura nyingi sana. Mura huu hapa karibia ndio nilikuwa sina hata wapinzani. Nadhani mlikuwa na imani tu na mimi nzuri, pamoja na kwamba najua mtakuwepo na chuki nyingi, mnisikilize tu. Mimi nitabaki kuwa kiongozi wenu, ama hata kama nitakaa pembeni siwezi kukataa, twende kwa utaratibu. Ndugu zangu madereva, yawezekana nyinyi mna kero nyingi sana, lakini ndugu yenu mnanifahamu. Kama nimetuma wawakilishi wangu Kyela, Tukuyu na Mbeya, labda wananizunguka, pengine kweli kabisa naweza kalalamikiwa kiongozi, maana mimi ndio topu. Hazungumziwi mtu, anazungumziwa kiongozi wa juu, hawezi kuzungumziwa mtu wa chini. Labda mimi sioni, na hata kama mimi nakuwa na wabeza mnaponiambia, nimesema naomba mnisamehe, lakini mimi kama kiongozi ofisi yangu iko wazi. Nimejaribu kuzungumza kwamba chama hiki sihitaji kife. Ana maono mazuri kwamba kama kweli humu ndani mtalizia, chaguaneni ili tuendelee na utaratibu. Sijui mnanipata jamani? Hapa mseme jamani, kwa mpito huu sasa mambo ya kifedha alo tunaomba mtu fulani nane nane para taandika tu foreni, kwani foreni ni ya mtu mmoja kwamba andike mtu mmoja? Kwa hiyo Mimi naomba, nimezungumza kwamba Kyela aliyekuwa anaandika foleni imevunjwa, Tukuyu aliyekuwa anaandika foleni imevunjwa. Leo hapa Macho amevunjwa hapa leo. Kama mnahitaji, ndio maana hatupo kutaka kuharibia chama hiki. Niwaeleze ukweli, kuna watu wanakitegemea. Ndugu zangu, muangalie kiukweli kabisa, ili mlifikirie na mchekeche. Kuna watu wanakitegemea chama, chama hiki kinawasaidia. Kwa hiyo tusione mabaya tu, tutengeneze. Kama kuna mtu mnaweza kumchagua nyinyi sasa kwamba bwana atatusimamia hapo nane nane, tutafuatilia kwamba gari zililala ngapi, sijui ziliondoka ngapi, kwa utaratibu linaandikwa daftari. Hayo ndiye. Ningekuwa sihitaji kwamba kuwasaidia, basi ningesema tu mimi hapa kama ninavyoongea afande kwamba basi tupoteane tu.
Kwa niaba ya wanachama wote, ninapenda kushukuru kwa maamuzi ambayo mwenyekiti aliyochukua kuvunja baraza la chama hiki. Kwa kweli mimi binafsi nimefurahi kwa sababu hata mioyo ya wanachama ndivyo ilivyo. Mimi nisingependezewa hela tunayoendelea kuchanga isitishwe. Ile pesa ambayo tunaendelea kuchanga, kwa sababu mwenyekiti yupo, iendelee kuchanga. Tuendelee kutoa hela zetu kwenye vituo. Ninasema hivi kwa sababu gani? Tusikilizane jamani. Nimesema hivi kwa sababu gani? Sio kuwa baraza ndio ambalo linazuia sisi tusipate matatizo ambayo yatatutumia hizo hela. Matatizo bado yako nyuma yetu. Kinachotakiwa, ningeomba tu kwa kikao hiki tutengeneze mfumo mzuri sasa kwa kipindi hiki cha mpito, hela zetu ziwe salama, kwa sababu sisi hapa tumekaa kwa ajili ya hela, na hela ndio ambayo inatusaidia kwenye matatizo yetu. Tukisema tusiendelee kuchanga, tutakuwa tumepoteana. Nimemshukuru sana mwenyekiti kwa sababu amelivunja na ametoa siku 90 tukae tutafakari. Mimi ningeomba tu hela zisiendelee tuache kuchanga hela, hela ziendelee, lakini tutafute mfumo wa hela iwepo. Ndani ya siku 90 watu wanapoendelea kufikiria, tutakuja kuchagua uongozi mwingine.
Mimi sina imani na baraza la mwenyekiti au baraza la chama chetu. Mimi kama mimi namtoa mwenyekiti kwamba mwenyekiti baraza lake sina imani nao. Mbili, naomba kuondoa mawakala waliowekwa kwa ajili ya kukusanya hela za chama sehemu zote tatu.
Kuwepo siku ile nane nane pale, nilisema sisi ni vijana na tuna akili kweli kweli. Mbaya tu ni vile tunakuwa na maamuzi ya haraka sababu tuna nguvu, kwa sababu ni vijana, ni nature na ni Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotuumba. Umri ukishaenda hivi kidogo, basi kila kitu kinaanza kuchoka. Sasa wengi wetu sisi ni vijana, lakini nilitahadharisha kwamba kitakachotupelekea kufikia hatima ya maneno yetu ni hekima, utulivu na nidhamu. Wengine siku ile hawakunielewa. Mpo hapa mashahidi, sio? Wengine wamekaa hapa mbele, hamkunielewa. Na nilitahadharisha kwamba sisi tunawaangalia tu, lakini uongozi nao una nia nzuri ya kusikiliza mambo yenu. Jeshi ni kuhakikisha madereva wanatekeleza majukumu yao vizuri, jamii inapata huduma vizuri, maisha yanaendelea na yakawa yenye kufaa kwenye jamii zetu. Sasa basi, mwenyekiti amesema amelivunja baraza, amesitisha yale makusanyo kule kwenye maeneo mlikokuwa mnakusanya. Hiyo ni hekima kubwa, Na ni maamuzi makubwa which mimi wala sikuyafikiria na sidhani hata kama wajumbe waliyafikiria hayo. Ni hekima kubwa. Sasa kwa hatua ambayo wengi wenu nimeona kwa macho tu mmekuwa mkihitaji uongozi utoke, uongozi utoke. Hii ni hatua kubwa kwa wale ambao walikuwa wanatamani kifanyike hicho. Ni ushindi mkubwa kwenu katika kutetea haki yenu. Sasa ameridhia kukabidhi kijiti kwa wengine, isipokuwa maslahi mapana ninayoona kwake ni uwepo wa hiki chama. Kauli aliyoizungumza mimi sijui alizungumza hivyo au la, lakini aliyoizungumza kwamba tusipoangalia tutaendeshwa kama mang'ombe. Msipokuwa wamoja, msipokuwa na neno moja, msipokuwa na nguvu moja, ni rahisi kuendeshwa. Ni rahisi kuendeshwa. Lakini mkitengeneza nguvu moja, matatizo ya mimi hapa kama dereva mmoja ananisaidia kubeba mwenzangu, yakawe matatizo ya kijamii, yakawe matatizo ya kiafya, yakawe matatizo ya kiuchumi. Mmeunganisha neno moja. Nikipata leo mimi msiba, huu msiba hauwi peke yangu, ni wa madereva wote. Watakaonifariji wananifariji, watakaonitia moyo. Hivyo maisha yanakwenda na yanakuwa yenye kufaa kweli kweli. Kwa hiki chama kisife, na nasisitiza kisife kwa sababu kina umuhimu kweli kweli kwenye mustakabali wa maisha yetu.
Majina naitwa James Angetile Kabolesia, mwenyekiti wa umoja wa madereva Mbeya Tukuyu na Kyela. Nadhani leo tulikuwa na kikao chetu kifupi hapa kuwasikiliza kero za madereva, na tumaini nadhani mmeshasikiliza na nyie viongozi hapo wa habari, nikiwa kama nimelivunja baraza langu lote lililokuwa naendesha nalo chama cha MBETUKE baada ya kuona wanachama wana kero na viongozi hao. Lakini pia nimetoa siku 90 za mpito kubaki kama mimi kama mwenyekiti ili waweze kuandaa uchaguzi, tuone kama tunaweza tukampata kiongozi ambaye anaweza kapokea kijiti nilichokuwa na kiongoza mimi. Hiki nadhani nilikikuta naendesha, kuna mtu alikuwa anaendesha lakini hakikusajiliwa, hakikuwa kisheria. Nimekuja mimi nikajinadi, nikaomba, tukafanyika uchaguzi, nikachaguliwa. Ninavyosema kwamba nimeongoza miaka 7, kungekuwa na tuhuma kama hizo nadhani nisingekuwa nachaguliwa. Hii ni miemko tu ambayo wanaongea wanachama, maana chama hiki kinakwenda kila baada ya miezi 3 kinasoma mapato na matumizi, na hiki chama ni cha kusaidiana. Dereva kifiwa inatolewa 700,000, akigonga 700,000. Kwa hiyo ni lazima msome na mapato na matumizi yote hayo wanayoongea humo. Nadhani mmeona ndugu zangu kwamba nimeingiza na watu ambao sio wanachama. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo havipo. Nadhani ungekuwa unaona hapo kwamba watu wanaleta miemko yote. Haya yalikuwa ni mazungumzo tu. Miezi 3 lazima usome mapato na matumizi.
Katika uongozi wenu labda kuna kitu gani ambacho mnamiliki kama mali?
Tunamiliki basi aina ya Costa.
Huu mgogoro umekuja baada ya wengine kuwa na wasiwasi na viongozi wetu kwamba ni wabadilifu wa mali ya chama, lakini uwasilishi wa malalamiko hao wameenda tofauti kidogo, wako kinyume, kwa sababu katiba ipo inatuongoza. Katiba inaeleza kwamba migogoro yote ndani ya chama inatakiwa itatuliwe na wanachama wenyewe, na endapo kiongozi au mwenyekiti au kiongozi yoyote ambaye yuko ndani ya chama, inatakiwa wale wanaolalamika waandike barua kwa kamati tendaji ambayo imeteuliwa na chama. Ile kamati tendaji ndipo ambayo itasoma yale matatizo na kumuita kiongozi endapo ni mwenyekiti au katibu au mtunza hazina, na kumuonya ama kumchukulia hatua ya kumuondoa ngazi yake aliyochaguliwa.
Anaitwa Tony Best Hezron Mwarubanda. Mimi nadhani kwa namna moja au nyingine tumefika hatua nzuri, kwa sababu lengo la sisi madereva ilikuwa ni mwenyekiti kujiuzuru. Kwa amesema ndani ya siku 90 atakuendelea kukishikilia yeye chama. Ina maana hii swala limeendelea vizuri, ila tutalipigania